Tumeshapita pita pale katika taarifa mbalimbali, lakini hebu tuanzie kunako ngao ya jamii. Leo ulikuwa ukizungumza kuhusiana na kipigo kizito ambacho wamekitoa JKT Tanzania kwa Ceasiaa Queens, eh?
Yeah, of course ulikuwa mchezo mwepesi kwa upande wa JKT Queens. Wala hilo swala lina haja ya kuchambua sana, kwa sababu ukitazama idadi ya magoli inaweza ikakurahisishia majibu kwa kile ambacho labda hukutazama na kwa yule ambaye ametazama. Mchezo ulikuwa mwepesi katika kila engo, si katika eneo la kuzuia, si katika eneo la kushambulia wala eneo la kiungo. Eneo la kuzuia kwa maana hawa Ceasiaa walikuwa hawaji kuja kuwawekea shinikizo walinzi wa JKT Queens. Kwa upande wa kiungo, hawa viungo wa Ceasiaa bado na wao walikuwa hawawezi kubato dhidi ya viungo wa upande wa JKT Queens. Kwa upande wa washambuliaji hawakutana na vikwazo vyovyote ambavyo unasema labda kipindi fulani, hasa labda kipindi cha kwanza dogo Ceasiaa waliweza kujitahidi, lakini kipindi cha pili uliona wakitiririka tu JKT Queens, na magoli yao kwa upande wa JKT Queens yalikuwa yanapatikana katika kila engo, sio kwamba eti ni eneo tu la katikati labda ndio Ceasiaa walizidiwa, labda eneo labda la ulinzi tu ndio walikuwa wamezidiwa. Hapana, ukitazama katikati walizidiwa, ukitazama eneo la ulinzi walizidiwa, huku pembezoni ndio sisemi. Kuna goli lilifungwa kwa njia tu ya cross. Sidhani kama yule mpigaji alikuwa na dhumuni la kufunga, lakini alipopiga ule mpira ulienda moja kwa moja kwenye goli, golikipa kaja kumpita hapa kwa upande wa golikipa wa Ceasiaa. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya matokeo na namna ambavyo JKT Queens walikuwa wanacheza, walikuwa wanaonyesha daraja kubwa ambalo hawa wapinzani walikuwa hawawezi kulifika kwa dakika zote 90. Pongezi kwao, wameonyesha utofauti kwamba kwa nini wao ndio wanaonekana wakiwabato Simba Queens na Yanga Princess katika hii misimu mitatu minne mfululizo. Na ujue hawa JKT Queens ndio wamemuondoa kabisa Yanga Princess katika ile bato ya ubingwa. Katika misimu minne ni Simba Queens na JKT Queens. Simba Queens, JKT Queens. Sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wana mwalimu mzuri, kwa sababu wachezaji wao wengi sio wachezaji ambao wanaondoka ondoka, tofauti na wa Yanga Princess. Yanga Princess kila msimu wanaingiza idadi kubwa ya wachezaji, wanatoa idadi kubwa ya wachezaji, wanabadilisha makocha, kila siku ni mabadiliko mabadiliko mabadiliko, tofauti na JKT Queens wamebaki na mwalimu wao, jina limenitoka wakati nazungumza nitamsema ni JKT Queens alishinda kocha bora kwa upande wa BMT, tuzo za BMT.
Edna Lema ama?
Afanya vizuri na anabaki na wachezaji wake, timu imeseto. Msimu uliopita walikuwa mabingwa wa CECAFA, kitu ambacho Simba Queens kimewashinda msimu huu chini ya Juma Mgunda. Unaona kabisa daraja lao linazidi kubaki pale pale kutokana na uwekezaji, kubaki na wachezaji na kocha wao ambaye amekuwa mzuri na mpaka amepata tuzo ya kocha bora wa msimu uliopita.
Dimbani. Dimbani.